Juu zile ngazi za mbao zenye huwa wanapelekea zege juu. Basi nikafika kule juu. Nilipofika juu nikamwona askari wangu ambaye alikuwa anamwagilia maji ile zege ya juu. Sasa nilipoanza kushuka, nilikuwa naenda kutoa semina siku hiyo kwa masista. Basi nikaanza kushuka na ukubwa mnaona nao mimi hapa wangu huu, namshukuru Mwenyezi Mungu na amenijalia. Sasa ngazi ikaachia. Ngazi ilipoachia nikashuka na nini ile sehemu ya chini. Si wajua inapotengenezwa ngazi kuna mbao kote kote, lakini Mungu alivyo ajabu alinishusha mpaka sikupiga kichwa popote, sikupiga miguu popote, nikaenda nikapiga mgongo tu. Bahati nzuri Mungu kanijalia niko na nyama nzuri, nikaanguka kwa nyama zangu pale hivyo karibu nizimie. Basi watu wakakimbia, watu wakaninusuru, wakanikimbiza hospitalini. Kwenda Mloganzila ilipatikana kwamba sijavunjika mahali popote. Mungu ni mwema. Ghorofa ya pili, ukiangalia jengo lile utasema kwamba kweli Mungu analinda watu wake kwa wakati wake. Ndio sababu mimi huwa nasema namchezea Mungu, kwa sababu leo ningekuwa mtu wa kubebwa na kupelekwa nje na kutembea kwa wheelchair. Kwa basi namshukuru Mungu kwa hili. Mna harambee leo. Kama huwezi mshukuru Mungu kwa jambo fulani, hata kutoa hiyo harambee ni shida. Amina jamani. Hutatoa kwa sababu huna la kumshukuru nayo Mungu. Hata iwe amekujalia watoto 7, 5, 4, lakini waoni kama ni shukrani, hutatoa harambee ya kujenga hekalu la Bwana. Kwa hivyo naamini kwamba wale watakaotoa ni wale wanaomshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amewafanyia kitu cha ajabu. Asanteni sana. Hebu tupige.